Utazama mchezo Simba akapoteza na amekosa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Wewe unasemaje?
Aise, ni moja kati ya mchezo ambao nafikiri Simba ataukumbuka miaka na miaka, historia imeandikwa, kwa sababu ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa unakwenda kuamua hatima ya nani ambaye anakwenda kubingwa, lakini pia ni namna gani ambavyo unaweza kuwa unaruhusu kupokonywa ubingwa ukiwa unamtazama mpinzani wako hivi. Alichokifanya Hamdi Miloud ni kuwa na mwendelezo tu wa kile ambacho Young Africans amekuwa nacho mbele ya Simba, na ndio kitu ambacho nilikuwa natamani kukiona namna gani ambavyo Fadlu, kitu ambacho nilikuwa natamani kukiona ni namna gani ambavyo Fadlu amekuja na majibu sahihi ya kile ambacho Young Africans amekuwa akimuuliza Simba, na kuona namna gani ambavyo Hamdi Miloud anaweza akawa na uwezo wa kuendeleza kile ambacho Young Africans amekianzisha, na anafanikiwa kushinda mchezo kwa mabao mawili. Sasa jumla Young Africans ameshinda mara 5 mbele ya Simba, lakini akiwa ametoa ubingwa mara 4 mfululizo. Ni aibu kuliko maelezo. Hii ni aibu kubwa sana ambayo imewapata Simba, kwa sababu wametumia nguvu kubwa kuto kucheza, kwa maana wakawa wanaonyesha kwamba hawatoshiriki mchezo, lakini dakika za jioni wanashiriki, na kile ambacho walikuja nacho sijaona namna gani ambavyo kimewanufaisha. Lakini tukienda kwenye mchezo husika, nafikiri Young Africans ina wachezaji bora kuliko Simba Sports Club. Hilo liko wazi. Yani niliwahi kusema kwamba kitendo cha Young Africans kutolewa kwenye michuano ya kimataifa haimaanishi kuwa na kikosi kibaya, na namna gani ambavyo wanawatumia wachezaji wao kuweza kuwathibitishia kwamba wao ni bora, ndo kama hivi ambacho kimetokea.
Ya kwamba
Young Africans kuanzia kipindi cha kwanza, kitu ambacho nimependa ni approach ambayo Hamdi Miloud aliingia nayo. Alichokifanya ni kuanza na viungo watatu eneo la katikati, Khalid Aucho, Mudathir Yahya pamoja na Duke Abuya. Alichokifanya muda mwingi aliwaacha Simba wacheze mpira kwenye nyakati tofauti tofauti, lakini yeye alikuwa bora sana pale ambapo anakuwa na mpira. Muda mwingi Young Africans amezuia akiwa na wachezaji karibia 6 kwenye eneo lake. Kwa ilikuwa ni ngumu sana Jean Charles hapa pamoja na Mpanzu kuweza kupenya kwenye ile ngome ya Young Africans kwa sababu ya huo uzito ambao Young Africans waliuweka. Kwa sababu Aucho leo majukumu yake alikuwa ni kuilinda tu back four na kumlinda goalkeeper. Majukumu ambayo alikuwa nayo tu labda ni kuwarahisishia kazi Mudathir Yahya pamoja na Duke Abuya, na asilimia 45 kipindi cha kwanza akawa amefanikiwa, lakini unakuja kipindi cha pili pia akaweza kuishi kwenye mfumo ule ule ambao mwalimu aliingia nao. Kwa hiyo nafikiri Young Africans alikuwa bora zaidi kuanzia kwenye nje ya uwanja, lakini pia ndani ya uwanja. Ndio maana unatazama anaibuka na ushindi ambao nafikiri hautakuwa na malalamiko tena kwamba labda refa amependelea nini. Tazama refa amejaribu kuchezesha kwa uwezo wake na of course ameweza kufanikiwa kwa sababu alijaribu kuthibitisha kwamba hii ni dabi na si kila mara utapuliza filimbi. Na ndio maana unatazama kwa kipindi cha kwanza kwa marefa wetu, kwa nilichokiona kipindi cha kwanza kwa marefa wetu hawa, kuna timu ilikuwa inapata penalti wali mbili au moja. Yaani kuna timu ilikuwa inaondoka na penalti kabisa kipindi cha kwanza, lakini bado refari aliendelea kusimama kama refari ambaye ana uwezo wa kuzitafsiri sheria 17 na akaweza kufanikisha hilo. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa Young Africans kwa sababu wanaendelea kuandika historia kila iitwapo leo. Wametolewa kwenye michuano ya kimataifa, wengi wakaamini kwamba Yanga msimuni mbovu, na of course ya kuanza msimu kihivyo hadi wanaachana na Miguel Gamondi, Young Africans hakuwa na wakati mzuri sana. Ameanza kwa kushinda ushindi wa mfinyu, lakini leo unatazama anaibuka kama shujaa. Kwa hiyo huwa anayeanza kucheka ndo huwa analia mwishoni, ndicho ambacho kimetokea.
Kwa namna ambavyo Simba kutoa taarifa ya mechi yakiwa yamebakia masaa machache, ni wazi Simba huu mchezo kwa namna ambavyo umeona Yusufu, performance ya Simba uwanjani, watu wengi wanasema kama Simba imekuja kukamilisha ratiba. Ni kweli kwa namna ambavyo angalia performance
Hamna kukamilisha ratiba. Simba alikuja kushinda, lakini alichokutana nacho ni kinyume na matarajio ya kile ambacho alikuwa nacho. Yaani kwa namna yote hata Simba angecheza na wachezaji 12, sikuwa naona kama anaweza kuishinda hii mechi kwa sababu ya mfumo ambao Young Africans alikuwa nao, lakini pia nidhamu ya kiuchezaji. Of course kuna namna ambavyo mechi imeweza kupunguza ule mvuto ambao umekuwepo, lakini bado Yanga amepata kitu muhimu ambacho alikuwa anakihitaji, kwa sababu hatutuangalia kwamba ulicheza vipi, maandalizi yako uliyafanya vipi, lakini tutaangalia kwamba nani ambaye alitoa taji na tutamjaji kulingana na. Mimi nafikiri Simba alikuja kushinda mechi na ndio maana anaanza na wachezaji wake muhimu ambao wamekuwa wakicheza. Ingekuwa kwamba labda amekuja kukamilisha tu ratiba, angechezesha kikosi cha pili tuone kama kweli amekuja kukamilisha ratiba, lakini ameanza na kikosi ambacho alikuwa anaamini kinaweza kikampa matokeo chanya, lakini isivyo bahati Fadlu Davids amejaribu kufanya kila aliloweza, lakini bado Yanga aliendelea kubaki imara, kwa sababu natazama hata sabu zake hakuna mchezaji ambaye ameingia kwenda kufanya majaribio uwezo ambaye amekuwa apate nafasi, lakini wachezaji wengi ambao wamecheza ni wale wachezaji ambao wamekuwa wakisimama kwenye mechi muhimu za Simba na kuwanufaisha Simba, lakini sivyo bahati, Yanga leo alikuwa bora na ndio maana Simba ameshindwa kupata matokeo chanya.
Tuna deni na Simba kwa namna ambavyo kauli waliokuwa jana nao kama wanajenga timu. Tunaweza tukawa na deni na Simba kwa namna ambavyo kukosa kombe lolote msimu huu.
Aise, ni kilio ambacho nafikiri viongozi wa Simba wanalia alafu wanakosa majibu. Na nilisema hii mechi itaondoka na mtu, niko pale utaniambia. Kwa sababu unakosa ubingwa wa kombe la shirikisho, nguvu kubwa ambayo umetumia kuweza kufika kwenye hiyo hatua umeshindwa kupata.
Kwamba
Lakini kombe la CRDB Federation Cup unalikosa tena. Kombe la NBC Premier League unalikosa. Manake Yanga anaenda kuchukua mataji yote matatu. Tarehe 28 anaenda kuchukua kombe la tatu.
dhidi
Na nilikuwa na Ali Kamwe anasema mabango yataanzia kule.
Nimekuuliza kuhusiana na Simba, watakuwa wamefeli kwa namna ambavyo kikosi chao, lakini walivyokuja na kauli ya kusema wamejenga timu, ama tunaweza tusiwe na deni na Simba kwa upya wa kikosi?
Kwangu mimi nina deni na nawadai, na inawezekana nitakuwa mtanishangaa, lakini mimi nawadai. Japokuwa walikuwa wanatengeneza timu, lakini naamini kwa kikosi ambacho walikuwa nacho kilikuwa na uwezo wa kuwapa chochote kitu ambacho walikuwa wanakishindania. Wangeweza kupata hata kombe la CRDB Federation Cup. Lakini nguvu kubwa waliwekeza kwenye michuano ya kimataifa ambako hawana uwezo nako, wakaweza kufika kwenye hiyo hatua ya finali of course, lakini wameshindwa.
Umesema kwamba Simba nguvu kubwa aliwekeza kimataifa kuliko ligi kuu soka Tanzania bara.
Na ukitazama iko wazi, na utazama hata kwenye michuano mingine ya CRDB Federation Cup ni kama Simba alikuwa anacheza kwa sababu anapaswa kucheza, lakini pia nafikiri Simba anapaswa kuingia sokoni kwenda kuboresha kikosi, kwa sababu kuna nyakati kuna mchezaji unamuona kabisa astahili kuendelea kubaki kwenye dakika 90 za mchezo, lakini kwa sababu hakuna wa kumwamsha benchi unalazimika kwenda naye. Kwangu mimi nilichokuwa nakiona Jean leo wao hakupaswa kumaliza dakika 90, lakini amemaliza dakika 90 kwa sababu kocha akiangalia hakuna mtu, anamuingiza Awesu, Ali Awesu kidogo akaja kuleta uafadhali, lakini bado hakuweza kuwanufaisha Simba.
Kuna
Pacome Zouzoua, tazama leo namna
na relax na amefanya anavyotaka yeye.
ambavyo leo alikuwa na nyakati nzuri sana. Nimezungumza kwamba nilikuwa natangaza mechi live, nikasema kwamba Fadlu Davids kuanza kwa Joshua Mutale kuna namna ambavyo kulikwenda kumpunguzia makali Shomari Kapombe. Ikalazimika muda mwingi asiwe anaenda kwa maana asiwe na overlap kwenda juu.
Of course.
Muda mwingi akawa anabaki chini kwa sababu ya ubora wa Pacome pamoja na Chadrack Boka ambao walikuwa nao wanamletea. Kuingia kwa Kibu Denis kipindi cha pili kidogo kukapunguza ule uhatari wa Pacome Zouzoua, lakini ndo kwanza unamtoa Prince Mpumelelo Dube mwenye mabao sawa na Clement Mzize, alafu anaingia kijana Mzize na anakwenda kukuboreshea kile ambacho umekikosa kipindi cha kwanza.
Anaingia.
Kwa hiyo unaona Young Africans ina machaguo sahihi kulingana na mechi husika kuliko Simba. Unatazama eneo la katikati, anaanza Aucho, Mudathiri, Duke Abuya. Yaani hapo kuna mgawanya majukumu ndani ya uwanja na utekelezaji sahihi, na ndicho ambacho kimetokea. Kwenye eneo la mbele unakutana na Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua amekuwa hatari pale ambapo unakutana na mpinzani wako. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba arudi sokoni kutuletea wachezaji ambao watakuja kumjibu maswali ambayo amekuwa akiulizwa na Young Africans, na si kuleta wachezaji kama kina Joshua Mutale.
Yusufu, mzozo wa dabi ya Kariakoo umetamatika, mambo yalikuwa mengi sana, malizia kwa namna ambavyo ligi kuu imetamatika rasmi.
Ni mechi ambayo ilikuwa na kipengele kikubwa, lakini hatimaye hamna kipengele tena. Tunajua nani ambaye ni mbabe, lakini ni moja kati ya msimu ambao umekuwa na mambo mengi sana kuliko misimu ambayo umekuishuhudia. TFF anafika hadi hatua ya kumleta refari kutoka nje, maana yake walikuwa wanaona kuna hiyo haja. Lakini huu mzozo ama sintofahamu ambao ulikuwepo baina ya hivi vilabu viwili na mamlaka ambayo inasimamia mpira, maana yake kuanzia hapo tunapaswa kujifunza kuelekea msimu ambao unakwenda kuanza. Si mambo ya kuiga ama hayapaswi kujirudia tena kuelekea kwenye msimu ambao utaanza, kwa sababu kuna namna ambavyo unaturudisha nyuma kimaendeleo. Inafika hadi hatua FIFA wenyewe wanatushuku kwamba kuna namna ambavyo serikali inaingilia mpira wetu, maana yake ni vitu ambavyo si vizuri kwenye mpira. Kwa hiyo nafikiri viongozi ambao wamepewa hiyo nafasi ya kusimamia wameona wapi ambapo walikosea, kama ni wao ambao walikosea hivi vilabu vyetu waweze kwenda kubadilika kuelekea kwenye msimu unaoanza. Lakini pia nafikiri kupitia hiyo wanakwenda kujifunza kwamba msimu utakavyoanza Hakutakuwa na klabu kubwa kuliko sheria na kanuni. Yaani msimu ukianza kila timu ikawe sawa. Kwa sababu walichokuwa wanakifanya Simba mchezo kwa mfano kama mchezo wa leo, toka mechi ilipoahirishwa tarehe 15 hawajazungumza hadi kufika namna ambavyo amemnyima Young Africans mapato, si? Lakini Mungu alivyo ni mwema, ameenda kuwapa Yanga ubingwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwangu mimi ni msimu ambao umekuwa na mambo mengi sana, lakini hatimaye umetamatika. Tuangalie nini ambacho kinafuata, kwa sababu baada ya hapa kutakuwa na mashindano ya chani. After that dirisha litafunguliwa, waje wachezaji wapya mwezi wa 8, Simba Day, Yanga Day, msimu uweze kuanza.
Yusufu, shukrani sana ndugu yangu.
Nikutakie kila laheri, lakini pia nikutakie msimu mwema.
Shukrani.